Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.
Matibabu. Haya mengine ambayo Joyce hufanya kulingana na kazi zake, yeye ataendelea, lakini mimi kwa niaba ya serikali ninataka kuhakikisha sasa kwamba unaenda kupewa PF3, unakwenda hospitali uweze kupata matibabu, alafu taratibu zingine zote za kisheria zitaendelea kama kawaida, kwa sababu wewe hujakimbia, upo wewe, endelea na hizo, tibu afya yako, mambo mengine yatapata baadaye. Kwa hilo mimi ndo naweza kulisema kwa upande wa yeye mhusika. Kwa upande wa tukio zima, naomba niseme kwa niaba ya kina mama, jamani, huku duniani sisi tunaishi ni watu wawili tu, ni wanawake na wanaume. Tabia zetu zinatofautiana sana. Kama mama, nafikiri kwamba mume wako labda ni mtembezi. Usifikiri kila mwanamke anayeongea naye ni mpenzi wake. Yaani kazi zetu, maana ya kusema kwamba sisi ni wawili tu, manake hata biashara zinategemeana wanawake na wanaume. Hata kwenye kazi za kitaaluma tunategemeana ni wanaume na wanawake. Maisha ya kawaida ni wanaume na wanawake. Hakuna mahali utaenda useme hapa ni wanaume tu, hapa ni wanawake tu. Na hakuna, sio kweli kwamba kila mwanaume ninayeongea naye basi nina mahusiano naye. Kila mwanamke unaye ambaye mwanaume anaongea naye ana mahusiano naye. Tunajidhalilisha bila sababu. Kwa hiyo huyo mama pia nasikia ni mwalimu, nadhani angeweza kutumia tu taratibu, afadhali mara 10 angeenda kumshtaki. Yaani amchukue kabisa ampeleke polisi, huyu nimemkamata na mume wangu. Alafu apate ushahidi. Lakini kwanza kupiga tu, unapiga mtu mradi tu umemkuta na mume wako. Sasa ni huyo mmoja, kumbe hawako boma basi hao wengine. Mbona hajakamata hao wengine? Tunaomba sana kama mama pia, kwa niaba ya kina mama wenzangu, tujifunze kuishi na kina baba. Kama baba sio mwaminifu nyumbani, haina maana pia kwamba anafuata kila mwanamke. Anaweza kuwa tu sio mwaminifu na kina mama fulani, lakini sio wote. Na kama mama huna imani na mume wako, jaribu kutafuta amani ya maisha yako. Usitegemee kwamba nikimpiga fulani, sasa ukimpiga mtu mwingine unapata nini? Na kumpiga mwanamke mwingine ni kama kujipiga mwenyewe, ni kujidhalilisha mwenyewe. Kina mama tunapambana, tunasema wote tupewe uongozi, wote tufanye nini? Lakini kwenye uongozi huko sisi tunachanganyika vizuri sana. Unaona makamanda wangu wote hao wanaume. Sasa ukinikuta naye mahali naongea naye masuala yoyote yale, useme na huyu mpenzi wake na yule mpenzi wake, sasa wewe utakuwa kitu gani? Sio ubinadamu huo. Binadamu tuna utaratibu wa kuishi. Maisha ya mume na mke ni nyumbani, jinsi tunavyopanga mambo yetu kabla hatujatoka nje. Tukitoka nje kuna kuku, kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna punda, kuna wanaume, kuna wanawake. Wote unakutana nao. Si tabia njema kumhisi kila mtu vibaya. Niache kusema tu mengine, lakini haya mambo pia tunajua yapo. Hata angekuwa mpenzi wake, sio mpenzi wake yeye kachagua. Wewe ni mke wake, uiti mpenzi wake. Mke ni mke, yuko nyumbani. Mpenzi ni mpenzi tu, na tunao wengi. Asiye naye hapa mmoja aseme. Kila mtu ana mpenzi wake, si ndio?
Ndio.
Mapenzi tu. Watu wanaingia wanapendana kweli, wengine hivyo hivyo wanadanganyana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.